Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo tu nataka nishauri, wala litachukua muda, lakini itakuwa ni vizuri kulizingatia sana. Ni mambo hayo mawili. Ni kwa ajili ya waombaji, wale wanaoombea wagonjwa, wale waombaji ama wale watumishi wanaoishi kwenye vyumba vya maombi. Ni kwamba ninachotaka kushauri ni kwamba unapoombea mgonjwa aliye na pepo ama aliye na mapepo na majini na vinginevyo, sana sana usiwe unafumba macho. Yaani unaomba kwa jina la Yesu, sijui pepo toka, sijui hapana. Uwe makini sana, usije ukapigwa cha kupigwa, usije ukaumizwa vibaya. Kwa sababu mimi niliishi kwenye vyumba vya maombi na naelewa. Niliishi miaka 2, kwa hiyo kuweni angalisho sana. Sina maana usifunge macho, lakini haijaandikwa kwenye Biblia muombapo na mfunge macho, hapana. Sio sheria wala sio kauli ya Biblia. Ni hekima tu za kanisa. Watu wanapoomba wanafunga macho, kwa sababu unapokuwa ukifungua macho, unapoona kitu fulani unakuta akili hazitoenda katika yale maombi unayoyaomba, kwa hiyo yataelekea kwa kile kitu unachokitazama. Ndio maana kwa viongozi wa kanisa aliona ni vyema kufunga macho wakati wa kuomba, kwa sababu ukiona mara nyingi Yesu hakukuwa akifunga macho, alikuwa akifungua na akitazama juu, Baba, Baba. Hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini shauri la pili ni kwa sababu usiache kanisa kwa sababu ya kosa ya mtu fulani. Fulani amefanya hivi, mwanakwaya amezini, na mimi naacha kwaya na mimi nafanya hivi. Sidhani kama shule inaweza ikafungwa kwa sababu ya mwanafunzi mmoja amechukua ujauzito, kwamba shule na ifungwe kwa sababu fulani mwanafunzi mwenzetu amechukua ujauzito. Labda tu itokee mwanafunzi amekufa, shule watu wanaweza wakaachishwa kwa siku moja, lakini siku inayofuata watu wakaendelea na shule. Kwa hiyo ujauzito wa mwanafunzi kuchukua shuleni haiwezi ikasababisha shule ifungwe. Na ndio jinsi ilivyo, na uchukue mfano. Kosa la mtu mmoja lisikufanye wewe uiache kanisa. Kosa la mchungaji kuzini na kondoo lisikufanye uiache kanisa. Kosa la mchungaji ama la kanisa kugombaniana vyeo wao kwa wao viongozi lisikufanye wewe umwache Mungu, kwa sababu unayemfuata kule kanisani sio yeye mchungaji, wala si mtumishi yote, wala mwanakwaya yote, wala sijui kiongozi yoyote. Unamfuata Kristo. Na ndio ilivyo shuleni. Shuleni haumfuati mwalimu, bali unafuata kila anachofundisha mwalimu ili kikusaidie kwa maisha ya baadaye. Sio kwa faida yake, kwa faida yako wewe. Na hata kanisani unaenda kwa sababu ya faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusaidia utakapokufa uishi salama, wala sio kwa ajili ya yeye. Lakini zaidi sana ni kuzidi kuwaombea viongozi wetu wa kanisa, maana kuiongoza kanisa ni kazi ngumu. Kwa hiyo hayo yanatokea kwenye huduma, watu wananyang'anyana vyeo. Hivyo mambo ya vyeo yalianza toka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi alikuwa akiitwa Lucifer, alipewa vitu vingi sana na Mungu. Alikuwa akiitwa nyota ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mwenye sauti nzuri sana. Lakini alipanda kiburi, akataka achukue cheo ama achukue kiti cha enzi, yani yeye hawe Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwenye sifa, ni mpenda sifa na sifa zinamfaa. Aliona hapana, ndio maana alimshusha, kwa sababu shetani alikuwa ashaanza kuweka kiburi. Na ndio jinsi ilivyo. Na katika nafasi moja ya uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu, mwanadamu ni kiumbe fulani kinapenda pia sifa, kinapenda vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka sifa utashushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tujishushe sana kwenye hizi kazi za Mungu. Kwa hiyo kosa la mtu mmoja lisikufanye wewe unaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena narudia, kuweni angalisho sana katika kuombea wagonjwa. Kuweni angalisho sana na nawapa tahadhari. So naomba kwa jina la Yesu, pepo toka, utapigwa kofi wewe. Utapigwa kofi wewe. Kuweni angalisho sana. Unapoomba hata kuwa hivi tu kwa jina la Yesu, unatazama Kwa sababu mmepewa akili. Mtumikie Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Kwa hiyo unapoomba usiache akili nyuma, yani usiache akili nyuma, yani usiache elimu iende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hivyo, na Mungu akubariki wewe uliosikia. Itakusaidia sana, naamini hivyo. Itakusaidia, itakusaidia. Itakusaidia sana. Ni shauri tu, sio mahubiri. Bwana akubariki sana. Amen. Kuti ni bora kuliko zabihu. Naam.